Lakini swali la pili, hivyo ambavyo umetaka mtoto wako awe, ni kwa nini umeamua mtoto wako awe hivyo? Mimi ninafahamu ya kwamba wazazi wengi wamewekeza katika dunia, wengi wamewekeza katika dunia, wanapoteza mamilioni ya pesa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wao wanapata maisha ya kidunia. Lakini hakuna mzazi, na kama wapo ni wachache sana, anakaa anatafakari, mtoto wangu ni namna gani atamwabudu Mola wake. Na ndio maana leo hii tukiwasimamisha wazazi ambao watoto zao wana miaka 18, 15, 17, wa kike na wa kiume, wazazi 10, ni yupi katika nyinyi wazazi mtoto wako amehifadhi Qur'an? Hakuna. Na kama wapo basi ni mzazi mmoja au wazazi wawili. Leo ni wazazi wangapi wanapokaa katika jamii wanajifakharisha, mtoto wangu mimi yuko university, mtoto wangu amepata A, mtoto wangu mimi hivi sasa yuko Uingereza, mtoto wangu yuko Marekani. Anafanya nini? Si kuna baadhi ya wazazi watoto zao ni mashoga huko Marekani wako, na wanapata pesa kupitia watoto zao, wanafanya biashara ya ushoga, na anaonekana mzazi amefanikiwa, kajengewa nyumba nzuri, kaletewa gari na mtoto wake, lakini mtoto wake ni shoga huko Ulaya, mtoto wake ni shoga, kaolewa na wanaume wenzake. Hii ni hasara. Sasa hivyo ambavyo ulivyoamua mtoto wako awe, ni kwa nini umeamua mtoto wako awe hivyo?